Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 ya mpango maalumu katika msimu huu wa mwisho kabisa, msimu wa 6. Kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, akina Papi Gosugosu pamoja na akina Matayo Mulumbi walikuwa wameshaanza kumfuatilia Vivica na walikuwa wamejua kabisa kwamba yule ambaye alikuwa amewasiliana naye akijitambulisha kwamba alikuwa ni tapeli, kumbe inawezekana alikuwa ni mtu ambaye walikuwa wamechagua njia hiyo kwa ajili ya mawasiliano. Na sasa Vivica alikuwa ametoka na kuelekea sehemu ambako walikuwa wamepanga kukutana. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 10. Kumbuka kwamba Genevieve bado tu amemshikilia na alikuwa amegoma kabisa kuzungumza kwamba BOU ni kitu gani. Karibu sana, hii ni sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Lakini pia hilo haliwezi kabisa kufanywa na kila mtu. Linahitaji watu wenye uwezo mkubwa kucheza na teknolojia kama alivyo Ruby. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu na huku alikuwa na tabasamu. Ni kweli kabisa mambo kama haya hayawezi kabisa kufanywa na kila mtu. Na wakati mwingine unaweza kumueleza mtu asikuamini kabisa, lakini mambo haya yapo kabisa na yanafanyika. Simu yako inaweza kuwashwa bila wewe kuwa na taarifa yoyote na ikatumika pia kufanya mambo mengi bila wewe mwenye simu kujua. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Kusema kweli kabisa, teknolojia imesaidia sana katika masuala ya uchunguzi kama haya. Tuendelee tu kumfuatilia Vivica hadi tujue mahali ambako anaelekea ni wapi. Alikuwa anazungumza vile Matayo tu, na kisha aliendelea kufuatilia ule mduara mwekundu katika ramani. Mara baada ya kumfuatilia kwa karibu dakika 26, ilisikika sauti ya Vivica alikuwa anazungumza. Leo naomba niache pale karibu na duka la kubadilisha pesa, halafu utaenda kuegesha Amboni supermarket pale. Nikimaliza mazungumzo yangu basi nitakupigia tena kusudi uje unichukue. Vivica alisikika alikuwa anatoa maelekezo hayo, na mara baada ya muda mfupi mduara ule ukasimama, halafu ukaanza tena kujongea. Dakika chache baadaye ikasikika sauti ya mwanaume alikuwa anazungumza. Vivica, karibu sana mpenzi wangu. Asante sana Kenneth. Pole sana kwa matatizo. Nisame sana sijaweza kufika msibani. Ninatamani sana kufika lakini naogopa kwa sababu mahali hapo lazima kuna wanausalama wengi, na kwa kuwa rais lazima atafika, kwa hivyo sitaki wajue kama mimi niko na mahusiano yoyote na wewe. Usijali kabisa Ken, mimi naelewa. Vipi lakini unaendeleaje wewe? Mimi naendelea vizuri kabisa. Vipi wewe, maendeleo yako naendeleaje? Kusema kweli mimi naendelea kujitahidi kujifanya kama naumia sana. Najitahidi kujifanya kama nimeumizwa sana, na wakati mwingine ninaishiwa kabisa mpaka nguvu. Lakini moyoni sijaumia hata chembe tu Kenneth. Nilikuwa naomba sana siku kama hii iweze kufika niachane kabisa na Frank Richard, niishi maisha yangu peke yangu tu. Tafadhali sana Vivica, usiseme hivyo. Aliyefariki alikuwa ni mume wako wa ndoa kabisa Vivica. Ni kweli kabisa alikuwa ni mume wangu wa ndoa, lakini nilikuwa naishi na nyoka bila mimi kujua. Frank hakuwa na binadamu wa kawaida kabisa Kenneth. Kwa nini unasema hivyo Vivica? Nilichokigundua muda mfupi kabla hajafariki dunia kimenifanya nimchukie kupita maelezo kusema kweli. Japokuwa sijawahi kabisa kumpenda Frank tangu zamani, lakini sikuwa namchukia kama ambavyo nilivyomchukia katika nyakati za mwisho kabisa za uhai wake. Kwani kuna kitu gani Vivica, mbona mimi nakuwa kama sikuelewi? Ni kitu gani ambacho ulikijua kuhusu mumeo? Unakumbuka kipindi kile lilipotokea lile sakata la picha zangu za faragha kuvuja? Nilikwambia kwamba namuhisi Nasa Hemed kuhusika katika zile picha. Ya, nakumbuka vizuri uliniambia hivyo na ukaniambia kwamba rais ametoa maelekezo atafutwe na apatikane haraka Nasa Hemed. Na sijasikia mpaka sasa kama amepatikana ama la. Alikuwa anauliza vile huyo mtu upande wa pili ambaye watu walikuwa wameshamjua kwamba anaitwa Kenneth. Kusema kweli kabisa Nasa hajapatikana mpaka sasa. Tangu lilipotokea lile tukio amekwenda mafichoni kabisa. Na kile ambacho mimi nimegundua ni kwamba Frank Richard pamoja na Nasa Hemed walikuwa ni washirika. Wamekuwa wakishirikiana katika mambo mbalimbali mengi tu. Mume wako alikuwa anashirikiana na Nasa? Ndio. Umegunduaje kama hawa watu wawili walikuwa wanashirikiana?
Kusema kweli kabisa ni hadithi ndefu sana Kenneth, nitakueleza wakati mwingine tu. Ni kitu gani kimekufanya uniite hapa leo? Alikuwa anauliza vile swali Vivica. Vivica, pole sana kipenzi changu. Hakuna haja ya kunipatia pole Kenneth. Nikwambie ukweli kabisa, kama Frank Richard asingekufa katika ule mlipuko, basi ningemuua mimi mwenyewe kwa sumu kabisa. Nilikuwa nimeshafikia hatua mbaya sana, sikuwa nataka kabisa hata kumuona machoni mwangu. Pole sana mpenzi wangu. Nimeshapoa. Nilikumisi sana kusema ukweli. Nilikumisi pia. Nilikumisi sana Kenneth. Vivica, najua kabisa kwamba uko katika kipindi kigumu sana hivi sasa, lakini nimekuita hapa kwa sababu ya jambo muhimu pia. Nisingekutoa msibani kama nisingekuwa na jambo la muhimu kama hili. Ni jambo gani hilo Kenneth? Kuna taarifa nimepata hapa kutoka kwa mmoja kati ya watu wangu wa karibu, imenistua mno. Nimeambiwa kwamba eti Matayo Mulumbi, yule jamaa aliyefanya mauaji makubwa akahukumiwa kunyongwa gerezani, eti ametoka jela. Na mtu aliyenipatia taarifa hiyo ninamwamini sana, lakini nikalazimika kumuuliza mara mbili mbili kama kile ambacho alikuwa ananiambia ni cha ukweli. Akanihakikisha kabisa kwamba ni kweli na amekutana na Matayo Mulumbi leo wakazungumza pia. Niliuliza Matayo ametokaje gerezani, akaniambia kwamba amesamehewa na rais. Unajua, nilishangaa sana, rais anaweza vipi kumsamehe mtu kama yule aliyefanya mauaji makubwa tena ikiwa ni miaka michache tu tangu amehukumiwa kifo? Akajibu tu kwamba ametolewa kwa ajili ya kazi maalum. Hiyo ndio iliyonifanya nikuite hapa leo. Ni kazi gani maalum ambayo imemlazimu rais amtoe Matayo Mulumbi gerezani kusudi aje uraiani kuifanya? Vyombo vyote vya ulinzi na usalama hapa nchini viko chini ya Mheshimiwa Rais. Ni kwa nini ameacha kuvitumia na kwenda kumtoa Matayo Mulumbi gerezani kusudi ampatie kazi hiyo maalum? Hakuna watu wenye weledi katika vyombo hivyo wanaweza kuifanya hiyo kazi mpaka mtoe mhalifu gerezani kweli? Sikatai kwamba rais ako na mamlaka ambayo alipewa kikatiba kumsamehe mtu yoyote aliyetenda kosa lolote huko gerezani. Lakini kumtoa gerezani Matayo Mulumbi lazima kuna sababu kubwa. Kwa hivyo nimekuita hapa kwa sababu nataka ufanye uchunguzi kujua ni jambo gani ambalo limempelekea rais akamtoa Matayo Mulumbi gerezani. Zungumza na baba yako kusudi ujue sababu za kumtoa Matayo gerezani ni zipi. Inawezekana atakuwa anataka kumshirikisha katika ule mpango wake, ama kuna tukio baya wanataka kulifanya pengine. Lakini mbona unaonekana kama umeshtushwa sana na taarifa kama hiyo Kenneth? Kwani una tatizo na Matayo Mulumbi au? Hapana, mimi sina tatizo naye hata kidogo, na wala hatufahamiani kabisa. Lakini kitendo cha rais kumtoa gerezani kwa ajili ya kazi maalum ndicho kilichonipatia ukakasi mimi. Nahisi kabisa kwamba kama vile rais kuna jambo anataka kulitekeleza na ndio maana akampatia Matayo msamaha kusudi amfanyie hiyo kazi. Hii ni lazima itakuwa ni moja kati ya kazi zake chafu tu. Nilikuwa nataka nisubirie mpaka msiba umalizike ili kusudi nikujulishe jambo hilo, lakini kwa bahati mbaya nimeshindwa. Nataka ufanye juu chini upate taarifa kutoka kwa baba yako tujue ni kazi gani ambayo umempatia Matayo Mulumbi. Yule jamaa anaweza kumuingiza rais kwenye matatizo kabisa yule. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa wa kuitwa Kenneth, na kilipita kimya cha sekunde chache, halafu sauti ya Vivica ikasikika. Kusema kweli kabisa, mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukutana na Matayo mara baada ya kutoka gerezani. Umekutana na Matayo Mulumbi kumaanisha kwamba mnafahamiana ama? Ndio Kenneth, tunafahamiana. Sijawahi kabisa kukuambia hili mwanzo, lakini mimi na Matayo Mulumbi tulishawahi kuwa wapenzi kabisa wakati fulani. Tulipoachana ndipo nilipokuja kuolewa na Frank Richard. Da. Kusema kweli sikuwa nalijua kabisa hilo. Sikukwambia mwanzo kwa sababu limekwisha pita tayari. Kwa hivyo bado nampenda, sio? Lakini Ken, nimeuliza swali Vivica kwa sababu umeniambia kwamba ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukutana naye mara baada ya kutoka gerezani. Hii inaonyesha wazi kabisa jinsi gani wewe ulivyo ni mtu muhimu sana kwake. Na ndio maana nimekupatia kipaumbele cha kuonana naye mara tu baada ya kutoka gerezani kuliko mtu mwingine yoyote yule. Ilikuwa hivi. Mimi niliitwa tu na baba Ikulu, nikaambiwa kwamba kuna mgeni natakiwa kuonana naye. Nilipofika Ikulu nikachukuliwa na kupelekwa katika nyumba fulani kukutana na huyo mgeni wangu, ndipo nikakutana na Matayo Mulumbi. Ni yeye ndio ambaye alimuomba baba ili kusudi akutane na mimi. Nini hasa ilikuwa sababu ya kukutana naye? Ya yeye kutaka kukuona? Alikuwa anataka Kunipatia pole mara baada ya kufahamu kuhusu ule mkasa wangu wa picha za utupu kuvuja mtandaoni. Hapo hapo sasa nikamwomba nisaidie kumsaka Nasa Hemedi ambaye nilimuhisi kwamba alikuwa anahusika kusambaza zile picha, naye akakubali kunisaidia. Alikubali kunisaidia kwa sababu baba alimpatia kazi ya kuusaka na kuufumua mtandao wa wamiliki wa nchi. Wamiliki wa nchi ni akina nani hao tena? Nasikia tu kwamba kuna kikundi cha watu wanajiita wamiliki wa nchi, wanaendesha hujuma mbalimbali hapa nchini. Inahisiwa kwamba hao watu ndio waliokuwa wanataka kumuua rais. Rais alikuwa anataka kuuawa? Ndio Kenneth, kulifanyika jaribio la kumuua baba. Mimi sijasikia kabisa hilo jambo, najua Vivika. Hawezi kulisikia Kenneth kwa sababu halijatangazwa sehemu yoyote ile, na hata vyombo vya ulinzi na usalama pia havina taarifa kama hizo. Baba akamtoa Matayo Mlumbi gerezani kusudi aje kufanya uchunguzi wa kimya kimya kuwabaini hao watu ni akina nani. Unajua Vivika, bado mimi hainiingia akilini kabisa. Yaani vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini ya Mheshimiwa Rais. Ni kwa nini asichague watu wenye weledi mkubwa ndani ya vyombo kama hivyo akawapatia jukumu kama hilo, badala yake anamtumia Matayo Mlumbi? Kusema kweli kabisa siwezi kujua ni kwa sababu gani. Lazima ujue ni kwa nini amefanya hivyo. Na kwa kuwa uko na karibu na Matayo Mlumbi, basi muombe pia kueleze ukweli wote kuhusu kazi ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais ni ipi. Nina uhakika kabisa lazima kuna kazi nyingine tofauti na hiyo ambayo atakuwa amepewa tu, tofauti na hiyo ya kuwasaka wamiliki wa nchi. Na lazima itakuwa ni kazi chafu tu, nakwambia mimi. Kama ni kazi chafu, nataka kusema kwamba tutamzuia asifanye ama? Yeah. Lazima tumzuie asifanye kazi yote chafu. Nasema hivyo kwa sababu yule jamaa anaweza kumuingiza rais kwenye matatizo makubwa sana. Lakini Vivi, kanisikilize kwanza. Nilipojua kuhusu mipango michafu ya babako nilikuja na kisha nilikueleza, na tulikubaliana tusifanye chochote, tumlinde baba yako. Huja mama Matayo, nina uhakika kabisa kwamba anakuja kuharibu kile kitu. Atamuingiza babako katika matatizo makubwa sana. Naomba nipatie muda Kenneth nichunguze ili kusudi nijue baba na Matayo wana mipango gani mingine. Alafu nitakuja kukupatia jibu, ndipo sasa utaamua hatua zipi ambazo utachukua katika kuhakikisha baba haingii katika matatizo, kwa sababu kile ambacho anakifanya kina maslahi kwa taifa pia. Vivika, hebu tusijidanganye kabisa mpenzi wangu, kile ambacho anafanya rais hakina tija kwa taifa hata kidogo. Zaidi tu kinakwenda kunufaisha watu wachache basi. Hata hivyo tulikubaliana kumlinda, na ndio maana mara baada kufahamu kwamba Matayo Mlumbi ametoka gerezani na anashirikiana na Mheshimiwa Rais, nimekueleza ili kusudi tujue mambo ambayo anafanya ni kitu gani. Kwani wewe hofu yako kwa Matayo Mlumbi ni ipi Kenneth? Hofu yangu hapa ni kwamba yule jamaa akinusa harufu ya jambo fulani tu, basi anaweza kulifuatilia kutokea mwanzo mpaka mwisho. Sina hakika kama rais anaweza kumwambia ukweli na akamwelewa. Yule jamaa akijua mipango ya rais lazima atamweka katika matatizo. Ulisema kwamba alikubali kukusaidia kumsaka Nasa, sio? Sio tu kwamba alikubali, lakini tayari amekwishaanza kuifanya hiyo kazi na majibu yake yameshaanza kupatikana. Yeye ndio ambaye amegundua kwamba Nasa pamoja na Frank Richard walikuwa ni washirika wa karibu sana na walikuwa wanashirikiana katika mambo mengi. Lakini pia amefanikiwa kugundua kwamba Nasa Hemed yuko hapa hapa nchini amejificha tu. Na ule mlipuko wa bomu uliomuua Frank Richard ulitokea katika nyumba ambamo alikuwa amejificha Nasa Hemed. Kwa hivyo Nasa Hemed ndio alimuua Frank Richard. Hayo yote yeye ndio aliyoyajua. Unasema kwamba nani alimuua Frank Richard? Ni Matayo? Hapana, aliyemuua Frank Richard ni Nasa Hemed. Kwa hivyo Nasa ndiye ambaye alilipua bomu na kumuua kabisa Richard Frank? Ndio. Umeniambia kwamba Frank pamoja na Nasa walikuwa ni washirika, kwa nini sasa Nasa akamuua Frank? Kusema kweli kabisa Frank na maelezo marefu kidogo, nitakueleza wakati mwingine. Lakini ukweli mfupi ni huo tu kwamba Nasa Hemed ndiye ambaye alimuua Frank Richard. Naomba jambo hilo usimwambie mtu yoyote kusudi uchunguzi usije ukavurugika. Nasa Hemed ako na mtandao mkubwa sana mpaka ndani ya vyombo vya uchunguzi pia. Sintomwambia mtu yoyote mambo kama haya ambayo tunazungumza hapa Vivika, kwa sababu ni mambo mazito sana. Lakini pia Kenneth, naomba vile vile uwe makini sana katika mawasiliano. Nimegundua kwamba hawa jamaa walikuwa wanafuatilia mawasiliano yangu kujua watu ambao nawasiliana nao. Sifahamu kabisa nini walikuwa nakitafuta kutokea kwangu. Walikuwa wanafuatilia mawasiliano yako?
Ndiyo Kenneth. Do. Na ndio maana nashauri kwamba uwe makini sana kuanzia sasa pale ambapo unawasiliana na mimi. Sawa, nitakuwa makini sana. Na ndio maana tangu mwanzo kabisa nilichagua hii njia ya kujifanya mwizi wa mtandao ili kusudi kuwavuruga wote ambao watakuwa na kufuatilia. Kwa sasa Nasa amekimbilia wapi? Haijulikani kabisa amekimbilia wapi, lakini bado yuko hapa hapa Dar es Salaam. Vivika, umeniambia mambo makubwa sana ambayo sikuwa nimetegemea kabisa kuyasikia kutokea kwako. Na kile ambacho nakuomba kuwa makini sana. Naomba sasa urejee msibani, lakini yafanyie kazi yote ambayo nimekuomba. Tutaonana tena mara baada ya msiba kumalizika. Nisamehe sana kwa kukusumbua. Usijali kabisa Kenneth, wala hujanisumbua. Kuna kitu chochote ambacho naweza kukusaidia katika swala hilo la msiba? Kusema kweli kabisa kila kitu kinakwenda vizuri kabisa, usijali Kenneth. Sawa basi, ukiwa na shida yoyote ile naomba unijulishe mara moja tafadhali. Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo. Kilipita kimya cha dakika chache, alafu Vivika akampigia simu dereva wake na kisha alimtaka amfuate. Kusema kweli, ukibobea katika masuala ya ujasusi ni raha sana. Hivyo Mathayo, uligundua vipi kwamba kuna kitu kwa Vivika na kutuelekeza tumfuatilie? Aliuliza vile bwana Papi Gosugosu mara baada ya kumaliza kufuatilia mazungumzo kati ya Vivika pamoja na Kenneth huko upande wa pili. Mara baada ya kujua kwamba Nasa Hemed pamoja na Frank Richard wanashirikiana, nilikuwa najua kabisa kwamba lazima kuna kitu kwa Vivika ambacho kinawafanya Nasa Hemed pamoja na Frank wote kumfuatilia Vivika na hadi kufikia hatua ya kufuatilia mawasiliano yake. Kuna kitu kikubwa lazima wanakitafuta kwa Vivika. Tukiachana na hilo, turejee katika kile ambacho tumekisikia kati ya Vivika na huyu jamaa ambaye amemtaja kwa jina moja tu la Kenneth. Inaonyesha kabisa kwamba hao watu wawili ni wapenzi. Alizungumza vile Ruby. Hivi jamani, huyu Vivika atakuwa na wapenzi wangapi kwani? Ruby aliendelea kuuliza vile. Na ni nani huyu Kenneth pia? Ni kwa nini anakutana na Vivika kwa siri? Na kubwa zaidi, tumesikia hapa wakiwa wanazungumza jambo kuhusu Mheshimiwa Rais. Na ni siri gani hiyo ambayo walionayo kuhusu Mheshimiwa Rais? Hayo ndio maswali mengi ambayo tunataka kujiuliza na kuyatafutia majibu mapema. Alikuwa anazungumza pale Mathayo. Kusema kweli kabisa, Mathayo, ulikuwa sahihi sana kuelekeza kwamba tumfuatilie Vivika. Kuna siri kubwa sana hapa kwa Vivika. Ruby alikuwa anazungumza vile. Tusipoteze muda jamani. Vivika yuko njiani akirejea nyumbani kwake na yeye ndiye mwenye majibu ya maswali yetu yote ambayo tunajiuliza. Tunamhitaji aje kutupatia majibu ambayo tunajiuliza sisi. Ninakwenda kumchukua na kisha kumleta hapa. Alikuwa anazungumza vile Mathayo na kisha alichukua simu yake na kumpigia Vivika. Habari za muda huu Godwin? Alizungumza vile Vivika mara baada ya kupokea simu ya bwana Mathayo. Nzuri tu Vivika, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa. Vipi unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri pia. Vivika, nilikuwa na ujumbe kutoka kwa baba yako, naomba tuonane tafadhali kusudi nikupatie. Wewe uko wapi kwani? Vivika alikuwa anauliza vile swali. Vipi uko nyumbani? Mathayo naye akauliza vile swali. Hapana, mimi nimetoka kidogo. Naomba nielekeze ulipo tafadhali nipate kukufuata. Alizungumza vile Mathayo na Vivika alimwelekeza Mathayo mahali ambapo atakapokutana, alafu akakata simu. Naenda kumchukua Vivika sasa, alizungumza vile Mathayo. Mathayo, kweli una uhakika na hiki ambacho nataka kufanya? Kwa sababu Vivika tunajua kabisa ni mtu wako wa karibu sana. Gosugosu aliuliza vile swali. Hapa tuko kazini Gosugosu, masuala ya mapenzi na urafiki tunayaweka kando. Vivika lazima hakuna kitu ambacho sisi tunatafuta. Kwa hivyo lazima tumlete hapa aseme kila kitu ambacho anakijua. Alizungumza vile Mathayo na kisha alielekea kwenye gari akaondoka kwenda kukutana na huyo Vivika. Vivika alishuka kwenye gari lake na kisha alipiga hatua kuelekea kwenye gari ambalo lilikuwa mbele. Akafungua mlango na kisha akaingia, kwa sababu tayari alikuwa ameshalijua gari hilo ambalo alikuwa anatumia Mathayo Mulumbi. Mathayo, vipi habari yako? Nzuri tu Vivika, unaendeleaje? Mimi kusema kweli kabisa nashindwa niseme kama naendelea vizuri ama siendelee vizuri Mathayo. Lakini kile ambacho nashukuru ni kwamba mimi niko mzima kabisa. Mambo mengine yote ninakabiliana nayo tu. Kile ambacho nahitaji ni hili la msiba limalizike tu kusudi niendelee tu na mambo mengine katika maisha.
Pole sana Vivika, kuna chochote ambacho naweza kukusaidia pengine? Usijali kabisa Matayo, kila kitu tayari kimeshashughulikiwa. Nachohitaji kwa sasa ni utulivu wa akili tu basi, kwa sababu nahisi kama nitachanganyikiwa kama sita ituliza akili yangu kwa sasa. Na nakufikiria sana wewe Matayo. Natamani hata nitoroke nikufuate mahali ulipo, unikumbatie nipate hata faraja. Alikuwa anazungumza vile Vivika. Vivika, mwambie dereva wako basi atangulie nyumbani. Kuna sehemu nataka tuelekee mara moja. Tunakwenda wapi Matayo? Kuna kitu muhimu sana nataka nikuonyeshe. Lakini Matayo, mimi nina hofu sana, nisipoonekana msibani kwa muda mrefu inaweza kutokea minong'ono, kwa sababu niliondoka bila kumwambia mtu yoyote kwamba naelekea wapi. Usijali Vivika, tutaweza kuchukua muda mrefu sawa? Sawa. Alizungumza vile Vivika na kisha alishuka kwenye gari, alikwenda kuzungumza na dereva wake. Alafu mara baada ya kuzungumza naye akarejea tena kwenye hilo gari ambamo alikuwemo Matayo. Tumeshauriana kwamba yeye kurudi nyumbani peke yake haitapendeza. Kwa hivyo tumekubaliana atakwenda kunisubiria sehemu fulani, na nitakapomaliza mambo yangu nitamkuta hapo ili kusudi anirudishe nyumbani. Sawa basi, hakuna tatizo pia. Alizungumza pale bwana Matayo na kisha aliwasha gari wakaondoka. Vipi lakini mnaendeleaje na msako wa Nasa Hemedi? Mmepata fununu zozote mahali alipo pengine? Vivika aliuliza vile swali. Mpaka sasa kusema kweli kabisa Vivika, hatujui kabisa mahali alipo ni wapi, lakini kile ambacho tunajua ni kwamba tutampata tu. Ibilisi kabisa yule, kusema kweli, anatakiwa apatikane haraka iwezekanavyo na alipe uovu wake wote ambao wamekuwa akiufanya. Matayo, naomba unihakikishie kwamba hautafunga jicho mpaka uhakikishe Nasa Hemedi amepatikana. Vivika, wewe sio mgeni kabisa na mimi unanijua vizuri kabisa kwamba huwa sifanyi kazi nusu nusu. Nitahakikisha Nasa Hemedi anapatikana na swala hili linafika mwisho kabisa. Nashukuru sana Matayo. Mazishi yatafanyika lini? Yatafanyika kesho Matayo. Sawa, pole sana kwa yote ambayo unayapitia Vivika. Usijali kabisa Matayo, yote yatapita tu. Na kile ambacho nashukuru ni kwamba yule jamaa hayupo tena katika maisha yangu. Ameujeruhi kweli kweli moyo wangu kusema kweli Frank. Alikuwa anazungumza vile Vivika na kupokea simu ambayo alikuwa amepigiwa. Safari haikuwa na mazungumzo mengi mpaka walipofika kwenye kambi yake na Matayo. Matayo alishuka na kisha alizunguka haraka haraka na kisha kwenda kumfungulia Vivika mlango naye akashuka. Na hapa ni wapi kwani Matayo? Vivika alikuwa anauliza vile swali. Matayo hakujibu kitu, akamwongoza tu kuelekea mpaka ndani. Vivika alipatwa na mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya kuwakuta Papi Gosugosu pamoja na Ruby. Walisalimiana na kisha wote walimpatia pole kwa matatizo ambayo alikuwa anapitia. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa msaada wenu mkubwa sana ambao mmenipatia. Naomba msichoke kunisaidia mpaka pale hawa washenzi wote watakapokamatwa. Alikuwa anazungumza vile Vivika. Vivika, naomba nifuate tafadhali. Matayo alizungumza vile kisha akaongozana na Vivika hadi katika chumba na kisha waliingia. Kulikuwa na masofa matatu katika kile chumba. Matayo alimkaribisha Vivika na kisha aliketi kwenye sofa moja. Ni kinywaji gani ambacho natumia na kupatia Vivika? Wala usihangaike kabisa Matayo, kwa sasa sihitaji kula wala kunywa chochote kile. Tumalize tu kile ambacho kilichonileta hapa kusudi mimi nirudi nyumbani kwangu, kwa sababu watu wananisubiria sana huko. Utakwenda tu Vivika, wala usijali. Naomba simu yako mara moja. Matayo alizungumza vile bila hofu yoyote. Vivika alimpatia Matayo simu yake na kisha akatoka mle chumbani na kuipeleka kwa Ruby. Halafu alimtaka bwana Papi Gosugosu amfuate, wakarejea tena katika chumba ambacho alikuwemo Vivika. Vivika, nimekuleta hapa, tuna mazungumzo mafupi tu na wewe ya muhimu sana. Ni kuhusiana na Frank Richard au? Hapana, ni kuhusiana na Kenneth. Kenneth? Vivika alishtuka kweli kweli mara baada ya kuulizwa swali kama hilo, kwa sababu hakuwa ametarajia kabisa kwamba eti Matayo atakuwa anamjua mtu huyu wa kuitwa Kenneth. Ndio Vivika, Kenneth ni nani? Kusema kweli kabisa Matayo, mimi simjui Kenneth wa aina yoyote yule. Kwa nini, nani huyo mtu ambaye umenitajia? Ana mahusiano yoyote na Frank Richard ama Nasa Hemedi? Vivika akajifanya alikuwa anauliza pale na sura yake alikuwa anaonyesha mshangao. Kenneth hana mahusiano yoyote na Frank Richard wala Nasa Hemedi, bali ana mahusiano na wewe hapo Vivika.
Alizungumza vile Matayo na macho ya Vivica yalionyesha woga mkubwa kweli kweli. Kusema ukweli kabisa Matayo, mimi simjui Kenneth wa aina yoyote ile. Vivica, naomba nikuweke wazi tangu mapema kabisa kwamba hapa hatuzungumzi kama marafiki. Sisi tuko kazini kutafuta ukweli, kwa hivyo naomba uyape uzito mkubwa kweli kweli mazungumzo haya, na usilete hata chembe moja ya mzaha, kwa sababu kile ambacho tunachowafanyia wengine tunapokuwa tunautafuta ukweli kinaweza kugeuka na tukakufanyia wewe hapa ulipo. Naomba tusifike huko kabisa Vivica, na tutaweza kufika huko kama utakuwa tayari kutueleza ukweli wote. Nimeona nikupatia angalizo hilo mapema kabisa kusudi ujue kile ambacho kinaendelea hapa ni kitu gani. Matayo alizungumza vile na huku sura yake ilikuwa inaonyesha kwamba hakuwa na masihara kabisa. Vivica alitetemeka midomo kwa uoga mkubwa. Lakini Matayo, mimi sikuelewi kabisa unamaanisha kitu gani. Umenileta hapa ukadai kwamba kuna kitu nataka kunionyesha, lakini tunafika hapa unaanza kuniambia mambo ambayo mimi kusema kweli kabisa siyaelewi. Vivica, mimi najua kabisa kwamba mara baada ya hapa urafiki wetu hautakuwepo tena, lakini mimi nataka niseme kwamba niko tayari urafiki wetu ufe kabisa, lakini ni upate ukweli. Ni ukweli gani Matayo ambao unautaka kutokea kwangu? Mbona mimi nakuwa sikuelewi? Kenneth ni nani? Mimi simjui kabisa mtu yoyote ambaye mwenye jina la Kenneth. Hata ukiangalia katika simu yangu hakuna jina kama hilo. Sifahamiani kabisa na mtu yoyote ambaye anaitwa Kenneth. Naomba niamini katika hilo Matayo. Hatuna haja ya kuangalia katika simu yako Vivica, kwa sababu jina hilo alipo pia kwenye simu yako. Matayo, naomba niamini, siwezi kabisa nikakudanganya kitu chochote kile wewe. Na kama ningekuwa najua huyo Kenneth ningekwambia tu kwamba ni nani, lakini mimi simjui kabisa mtu yoyote ambaye anaitwa Kenneth. Vivica, naomba tuokoe muda hapa, utuambie ukweli ili kusudi tukurejeshe nyumbani kwako mapema. Matayo, kama nilivyokuambia kabisa kwamba mimi simjui mtu yoyote anaitwa Kenneth. Kama kuna kitu kingine basi naomba nirudishe tu tafadhali nyumbani, mimi niendelee na msiba. Nasubiriwa kule nyumbani na watu wakiona kwamba sipo wataanza kunifikiria vibaya. Narudia tena kukuweka wazi Vivica kwamba haya sio mazungumzo ya marafiki. Hapa unazungumza na jasusi Matayo Malumbi. Niko kazini na sihitaji kabisa mzaha. Usinilazimishe nikufanyie kitu ambacho sikuwa nimekusudia kabisa kukufanya, na usitulazimishe tutumie nguvu kabisa kukuzungumzisha ukweli hapa. Matayo, kwani mimi unataka nitumie lugha gani kusudi ujue kabisa kwamba si mfahamu huyo mtu ambaye unamsema? Alikuwa anazungumza vile Vivica. Matayo alimtazama na kisha alizungumza. Uko vizuri sana kwenye kudanganya Vivica, lakini sisi tuko vizuri pia katika kukabiliana na watu waongo kama wewe. Mimi sijawahi kabisa kukudanganya Matayo. Nilipokupigia simu ulikuwa umetoka wapi? Nilikuwa nimekwenda tu kukutana na rafiki yangu Matayo. Nani ulikwenda kumtembelea? Ni rafiki yangu tu anaitwa Ana. Wewe ni mfiwa, unapaswa kukaa nyumbani. Ni kwa nini uliondoka nyumbani na kwenda kumfuata huyo Ana? Hakuna maswala tu muhimu nilikuwa nimekwenda kuzungumza naye. Nilidhani umeiva sana katika kudanganya Vivica, na kumbe bado ni mdogo sana kwenye kuzungumza uongo. Ni kwa nini huyo Ana asikufuate nyumbani kwako wakati anajua kabisa kwamba umefiwa na mume wako huwezi kutoka nyumbani? Aliuliza vile swali Matayo, lakini Vivica hakujibu. Ana alikupigia simu? Lakini Matayo, ni kitu gani hiki ambacho anafanya? Vivica aliuliza vile kwa ukali. Na kuuliza swali Vivica, huyo Ana alikupigia simu? Ndio hapa. Vivica alikuwa anajibu kwa kubabaika kweli kweli. Jibu ni lipi Vivica, kwamba ndio alikupigia simu ama hapana hakupiga simu? Matayo, kusema kweli kichwa changu kina mzigo mzito sana wa mambo, sitaki tena kuendelea kubeba mzigo mwingine. Naondoka mimi Matayo. Alikuwa anazungumza vile Vivica na huko alikuwa anasimama. Tafadhali Vivica, naomba uketi chini. Mimi nakwenda Matayo. Hamwezi kabisa kuniweka hapa mkiniuliza maswali ya kijinga wakati na mambo mengi yananikabili huko mbeleni. Alikuwa anazungumza vile Vivica na huku alikuwa anachukua mkoba wake na kisha alipiga hatua kuelekea mlangoni, lakini Papi Gosugosu akamwahi na kisha akamshika mkono, lakini kwa hasira Vivica akamnasa kofi usoni Gosugosu. Gosugosu akaishia kucheka tu. Vivica, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana Vivica, Na kwamba tafadhali nenda ukaketi pale ambapo umeambiwa ukae. Nimesema kwamba mimi naondoka. Alikuwa anazungumza vile Vivika kwa sauti ya ukali. Bwana Papi Gosugosu hata hakumkawiza. Alimlamba kofi moja la mgongoni Vivika akatoa mgono wa maumivu pale pale. Hakumpatia nafasi, akamvuta na kumsukumia kwenye sofa. Vivika alimtazama kwa hasira kali kweli kweli Bwana Papi Gosugosu. Nilikutahadharisha kutoka mwanzo kabisa kwamba huzungumzi na wale watu ambao wanaojua wewe Vivika. Hawa ni watu wengine kabisa ambao wako kazini, kwa hivyo kama utakuwa mtiifu basi hautaweza kuondoka hapa na jeraha lolote ile katika mwili wako. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kuinuka na kisha kumfuata Vivika kwenye sofa. Vivika, lengo letu hapa sio kukuumiza, bali tunachohitaji na kupata ukweli kutokea kwako tu basi. Kenneth ni nani? Aliuliza pale swali Bwana Matayo. Vivika alimtazama Matayo kwa hasira na kisha alizungumza. Yaani wewe hauna tofauti kabisa na kina Nasa Hemedi. Nyote ni mashetani wakubwa tu nyinyi. Kenneth ni nani Vivika? Simjui kabisa mimi Kenneth. Tafadhali acheni mimi niende zangu nyumbani. Kwa kuwa umekataa kukiri ukweli, basi naomba nikusaidie kuzungumza ukweli. Gosugosu, naomba mlete Ruby hapa aje na zile rekodi. Alizungumza pale Matayo na kisha Gosugosu alitoka. Mara baada ya muda mfupi akarejea na huku alikuwa na Ruby. Vivika, muda mchache uliopita ulipigiwa simu na mtu ambaye alijitambulisha kwamba anatoka kwenye mtandao mmoja wa simu, mtandao ambao hutumiwa na matapeli wa mitandao. Alizungumza vile Matayo na kumtazama Ruby ambaye huyu alicheza rekodi ya mazungumzo ya Vivika pamoja na jamaa aliyekuwa amepiga simu. Na sio mara yako ya kwanza kabisa wa jamaa kukupigia simu. Amekuwa na kupigia simu mara kwa mara akitumia mtindo huu wa kwamba na kutapeli, lakini hujawahi kabisa kuifungia nambari yake isikupigie tena, wala hujawahi kabisa kutoa taarifa sehemu husika, wala hujawahi kabisa kukata simu bila kupokea ukijua kwamba ni yule ule tapeli. Na muda mfupi mara baada ya jamaa kukupigia simu uliondoka pale nyumbani. Alizungumza pale Matayo na Ruby akacheza rekodi nyingine ambayo hii ilikuwa na mazungumzo kati ya Vivika pamoja na Kenneth. Vivika alibaki alikuwa amedoa tu kwa sababu hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia. Alizungusha macho mle chumbani kana kwamba alikuwa anatafuta mahali pa kutokea. Umesikia kila kitu sasa Vivika. Unaweza kukana kwamba hii sio sauti yako? Kwa hiyo Vivika alikuwa anataka azungumze kitu lakini alisha kubabaika tu akaanza kukohoa mfululizo. Asante Ruby, unaweza kwenda kuendelea tu na majukumu yako mengine. Alizungumza pale Matayo na kisha Ruby aliondoka pale chumbani. Mara baada ya ukweli wote kuwekwa mezani, sasa tunaanza mazungumzo Vivika. Huyu Kenneth ni nani? Nyinyi hamna tofauti kabisa na wale mashetani wengine nyinyi. Alikuwa anazungumza vile Vivika. Wale wanafuatilia mawasiliano yako ya simu, lakini sisi tunafuatilia kila kitu ambacho unakifanya. Tuliamua kukufuatilia mara baada ya kuhisi kuna kitu ambacho kiliwafanya Nasa Hemedi pamoja na Frank Richard wote wawili kuja kwako. Tuanzie kwa Kenneth, ni nani huyu jamaa? Matayo aliuliza vile swali, lakini bado Vivika hakuwa tayari kujibu. Vivika, narudia tena kukuuliza na narudia tena kukuambia pia kwamba haijalishi mimi na wewe tulishawahi kuwa wapenzi, haijalishi uko katika majonzi kiasi gani, haijalishi wewe ni mtoto wa rais, lakini pale ambapo nakuwa katika kutimiza majukumu yangu ambayo nimepanga, huwa sina ubinadamu na mtu yeyote ule. Naweza kubadilisha sura yako ndani ya sekunde moja tu. Naomba tuokoe muda tafadhali, tuambie ukweli kusudi uweze kutoka salama kabisa hapa. Kenneth ni nani? Na kama hautakuwa tayari kuzungumza ukweli, basi tutalazimika kumchukua Kenneth na kumleta hapa, na utashuhudia akiteswa na kuondolewa kiungo kimoja baada ya kingine mpaka useme. Alikuwa anazungumza pale Matayo, lakini pamoja na vitisho vyote bado Vivika hakujibu kitu chochote. Matayo alitoka na kisha kumfuata Ruby. Yule mwanamke naona bado mgumu sana kukiri ukweli. Nataka utumie ile programu yako ya kompyuta umpige simu Kenneth ukijifanya kwamba wewe ni Vivika, na umueleze kwamba una shida ya dharura, unaomba muonane. Umueleze mahali pa kukutana pia. Sawa Matayo, hakuna shida. Sauti ya Vivika pia hapa ninayo, kwa hivyo hakuna tatizo. Alikuwa anazungumza pale Ruby na huku alikuwa anaweka vizuri programu yake, alafu akaongozana na Matayo akaingia katika chumba ambacho alikuwemo Vivika.
Vivika, sasa kwa sababu hauko tayari kabisa kueleza ukweli, sisi tunafanya mawasiliano na Kenneth hapa kwa kutumia nambari yako ya simu, na kisha tutakwenda kumchukua na kumleta hapa, naye ndiye atakayetueleza ukweli wote. Utashuhudia mpenzi wako akipata mateso makali sana mbele yako kabisa hapa. Ruby, mpigie simu Kenneth hapo tafadhali. Alizungumza vile Matayo, na tayari simu ya Vivika ilikuwa imekwisha unganishwa katika kompyuta ya Ruby, na kisha alipiga simu. Simu iliita kwa sekunde chache na kisha ilipokelewa. Halo Kenneth, samahani, nimepata dharura hapa, nahitaji msaada tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Ni kitu gani ambacho nahitaji Vivika? Na mtu madereva wangu mtakutana bustani ya Kangaroo hapo, atakuleta nilipo tafadhali sana Kenneth. Sawa basi, wacha na mimi nielekee huko, akifika nipigie simu anijulishe. Sawa, kuna shida. Alizungumza vile Ruby na kisha alikata simu. Matayo alimgeukia Bwana Mpapi Gosugosu. Gosugosu, nenda kamchukue Kenneth na umlete hapa. Hebu subirini kwanza. Alizungumza vile Vivika mara baada ya Gosugosu kunyonga kitasa cha mlango kutoka. Nini tena ambacho nahitaji Vivika? Uko tayari kuzungumza ukweli ama tukamchukue Kenneth na kumleta hapa? Naombeni mumwache kabisa Kenneth jamani. Tutamwacha kama utakuwa tayari kuzungumza ukweli wote. Nitawaeleza ukweli wote, naombeni msimlete Kenneth mahali hapa, naombeni sana. Ruby, mpigie simu Kenneth mwambie kwamba siende tena Kangaroo Garden. Alizungumza vile Matayo na Ruby alifanya kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Akampigia simu Kenneth na kisha alimwambia airishe safari yake ya kwenda bustani ya Kangaroo. Tumefanya kile ambacho anataka Vivika. Ni wakati wako na wewe kufanya kile ambacho sisi tunataka kutueleza ukweli wote. Hauna chochote cha kuficha Vivika, kwa sababu kila kitu kiko wazi kabisa. Nitawaeleza kila kitu, lakini naombeni mniahidi kwamba nitakachoelezea ni kitabaki humo ndani, hakitaenda sehemu yoyote ile. Siwezi nikaahidi hilo Vivika mpaka pale ambapo nitakaposikia hicho kitu ambacho utaniambia ni kitu gani. Kama kinaweza kubaki humo ndani basi kitabaki, lakini kama kitahitaji hatua zaidi basi hatua zaidi zitaendelea kuchukuliwa. Usipoteze muda. Alizungumza pale Matayo. Vivika alivuta pumzi ndefu na kisha alimtazama Matayo na kisha alianza kuzungumza. Kusema ukweli kabisa Kenneth ni oh Mungu wangu. Alikuwa anaanza kuzungumza vile Vivika, lakini alishindwa kuendelea. Aliinamisha kichwa chake chini. Mara baada ya muda akaendelea kuzungumza. Kusema kweli kabisa Kenneth niko na mahusiano naye ya muda mrefu sana, na ndiye mtu ambaye nimezaa naye watoto pia. Vivika, sisi hatutaki kabisa kusikia kuhusu mapenzi yenu na Kenneth. Kile ambacho nataka kujua ni nani huyo Kenneth. Ni mmoja kati ya wasaidizi wa karibu kabisa wa baba. Hataki kabisa kujulikana kama ana mahusiano na mimi, na ndio maana hutumia ile njia ya kujifanya tapeli wa mtandao kila ambapo anataka kuonana na mimi. Akinipigia simu na mimi nikaikata, basi najua kabisa anahitaji kuniona na mimi nalazimika kumfuata mahali alipo. Anafahamu kwamba yeye ni baba wa watoto wako? Hapana, hajui chochote kile. Ehe, endelea. Siku moja Kenneth aliniambia kwamba alikuwa amepata taarifa mahali, lakini hana uhakika nazo. Taarifa hiyo ilisema kwamba baba alikuwa anafanya vikao vya siri na nchi moja kubwa tu duniani. Nchi hiyo ilikuwa inamshawishi baba aifute hifadhi mojawapo katika orodha ya hifadhi za taifa hapa nchini ili kusudi wao waje kufanya uwekezaji mkubwa katika hiyo hifadhi. Kufuta hifadhi ya taifa? Matayo aliuliza vile na huku alikuwa anashangaa. Ndio. Ni hifadhi gani ambayo ilikuwa inatakiwa kufutwa? Kusema kweli kabisa hakuniweka wazi ni hifadhi gani, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia hakuwa na taarifa za kina, na ndio maana akanitaka nimsaidie kutafuta ukweli wa taarifa hiyo, ili kusudi kama ni kweli kabisa basi tutafute namna ya kulizuia jambo hilo ili kumlinda baba, kwa sababu jambo lile lingeweza kumletea matatizo sana baba. Nilimuuliza mama, akaniambia kwamba hana taarifa zozote kuhusu jambo hilo, lakini akaniomba nimpatie muda alifanyie kazi. Mara baada ya wiki moja tena mama akaniita akaniambia kwamba hilo jambo ni la kweli kabisa, lakini baba hayuko tayari kabisa kubadili msimamo wake. Mimi simwogopi babangu, kwa hivyo nilimfuata na nikamtaka niambie ukweli kabisa kuhusu jambo hilo. Kwanza kabisa alitaka kujua nimetoa wapi taarifa ile. Nikamwambia tu ukweli kwamba siwezi kumtaja mtu aliyenipatia taarifa ile. Baba alisema kwamba taarifa ile ni ya kweli kabisa Na akanihakikisha kwamba kuna mpango huo wa kuifuta hifadhi moja ya taifa hapa nchini kwa ajili ya kufanya uwekezaji mwingine wenye faida kubwa zaidi. Akaniambia kwamba kwa sasa sekta ya hoteli inachangia kwa 25% katika pato la taifa, lakini uwekezaji ambao utafanywa katika hifadhi hiyo pale ambapo itakapofutwa utakuwa na uwezo wa kuingiza faida mara 10 ya pato la hifadhi zote ambazo ziko hapa nchini. Hilo ndilo hasa lililomsukuma kukubali wazo hilo la kuifuta kabisa moja kati ya hifadhi ya taifa kwa ajili ya huo uwekezaji. Na akaniambia kwamba hakutakuwa kabisa na madhara yote kama hifadhi hiyo itafutwa, kwa sababu Tanzania ina eneo kubwa sana la hifadhi. Kwa hivyo kama ikipungua hiyo moja tu hakutakuwa na tatizo lolote. Mimi nilijitahidi sana kumuuliza ni hifadhi gani ambayo alikuwa anataka kuifuta, lakini hakuwa tayari kabisa kuniambia. Akasema kwamba ni mchakato tu bado unaendelea, na akaniambia kwamba itafika wakati tutajua. Nilimpatia mrejesho Kenneth kwamba ile taarifa ni kweli kabisa, na tukakubaliana kuificha siri ile kwa ajili ya kumlinda baba. Hiyo ndio siri ambayo mliosikia tunaizungumzia, na nimewaambia kile ambacho mnataka kukisikia. Kwa hivyo naombeni na mimi mniache niende zangu msibani. Asante sana kwa kutueleza ukweli, na tutakuacha uende, lakini pale ambapo tutakapokuwa na jambo lolote tunahitaji kutokea kwako, basi nakuomba uwe tayari kutoa ushirikiano. Mateo, tafadhali sana naombeni mniache kwanza limalizike ile swala la msiba. Mara baada ya hapo kama kuna kitu basi mnahitaji kwangu nitawasaidia tu. Na kutahadharisha Vivika kwamba hakuna mtu yoyote wa kumwambia kuhusu hayo yote ambayo umetuambia sisi. Tunakufuatilia kila ambacho nafanya. Sijui umeelewa vizuri? Nimekuelewa ndio Matayo. Vizuri. Gosogoso mpeleka mahali ambapo yuko dereva wake. Alizungumza pale Matayo. Gosogoso pamoja na Vivika walitoka mle ndani wakiwaacha Matayo pamoja na Ruby. Matayo, kile ambacho amezungumza Vivika kimenistua mno, unajua eh? Rais anataka kuifuta hifadhi ya taifa? Ruby alikuwa anauliza vile swali. Mimi hilo halijanishangaza kabisa, kwa sababu Rais Chanzi ni mmoja kati ya viongozi wanaoamini nchi hii hatuwezi kabisa kuendelea bila misaada ya wafadhili kutokea nje. Ni kiongozi ambaye hana imani kabisa kama nchi hii inaweza kujiendesha yenyewe bila kutegemea ufadhili na misaada kutokea kwa mabeberu. Na kwa ajili ya kuwafurahisha wawekezaji, Rais Chanzi alikuwa tayari kusaini hati ya kifo kusudi mimi ni nyongwe. Nawashukuru sana, mlisimama imara kabisa na mpango huo ukasitishwa. Na sishangai kabisa leo kusikia kwamba eti anataka kufuta hifadhi ya taifa na kuwapatia mabeberu. Anatamani mitaji mikubwa ya wawekezaji wa kibeberu, anasahau kabisa kuwainua wawekezaji wazawa hapa nchini. Kusema kweli mimi nimeshangaa mno Matayo, na sikuwa nimetegemea kabisa kama kiongozi mkubwa wa nchi anaweza akathubutu kufanya jambo kama hilo. Kufuta hifadhi ya taifa iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria sio jambo dogo kabisa. Sheria siku zote zinatungwa tu na binadamu. Kwa hivyo muda wote sheria hizo zinaweza kufutwa na viongozi wa aina hii ya Rais Chanzi. Hawaoni kabisa aibu hata kidogo kufuta sheria fulani kusudi kufanikisha maslahi ya mabeberu. Ruby, wakati tunaipata taarifa hii tayari mezani kwetu kuna suala la hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Najaribu kuliunganisha suala la Ngorongoro pamoja na hiki ambacho tumepata kutokea kwa Vivika pia. Unafikiri kwamba hifadhi ambayo rais alikuwa anataka kuifuta ndio hiyo ya Ngorongoro ambayo wanyama wake wengi wanakufa? Ruby aliuliza vile swali. Sina uhakika bado, lakini nahisi itakuwa ni hivyo tu. Na ukiliangalia hili swala la Ngorongoro kwa makini, lina ukakasi mkubwa sana ndani yake. Kuna maswali mengi sana kujiuliza ambayo hatuna majibu yake kabisa. Kwa mfano, taarifa ya kutoka maabara inasema kwamba wanyama waliokufa walikula majani yenye sumu. Sasa hayo majani yenye sumu yametokea wapi? Mbona tangu kuanzishwa kwa hiyo hifadhi hakujawahi kabisa kutokea swala la majani yenye sumu? Na je, majani hayo yamepandwa ama namna gani? Kama ndio yamepandwa, nani kayapanda na kwa makusudi gani? Kama sio yameanguka kutokea anga za juu hayo majani? Jibu ambalo liko kwenye kichwa changu hapa ni kwamba majani hayo yamepandwa kusudi wanyama wayale na kufa. Njia pekee ya kuzuia wanyama wasiendelee kufa kwa kula majani yenye sumu ni kuwaondoa kabisa wanyama wote katika hifadhi ya Ngorongoro na kuwapeleka kwenye hifadhi ya Serengeti. Na sasa wakishawapeleka huko, ni kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya hapo? Maanake ni kwamba hifadhi itabaki kuwa tupu kabisa na itaonekana kwamba haifai tena kwa shughuli za uhifadhi wa wanyamapori. Na kwa kuwa hifadhi ile ilikuwa inaingiza pesa nyingi sana kwa shughuli za kitalii, Kwa hivyo mara baada ya wanyama wote kuondolewa na ikatangazwa kwamba haifai tena kwa uhifadhi wa wanyama pori, rais atatangaza kwamba anaifuta na itatolewa kwa wawekezaji wanaotaka kuwekeza. Tunahitaji kukuza kipato cha nchi, lakini sio kwa njia kama hii ya kuharibu kabisa rasilimali za taifa hata kidogo. Aliyetoa maelekezo ya wanyama wahamishwe katika hifadhi ya Ngorongoro ni Mheshimiwa Rais Chazi, ambaye leo tunapata taarifa kwamba ana mpango wa siri wa kuifuta hifadhi moja ya taifa. Na ukiangalia kwa undani hifadhi hiyo iliyo katika hatihati ya kufutwa, ambayo mpaka sasa zoezi la kuhamisha wanyama linaendelea ili kusudi kuiacha tupu kabisa. Rais amenogewa na maneno matamu ya wawekezaji kutokea nje, ambao wanadai kwamba nchi itapata faida mara 10 zaidi ya mapato yote yanayotokana na utalii. Suala hili la hifadhi ya taifa ya Ngorongoro limechukua uhai wa waziri mkuu, waziri wa mali asili, hata naibu wake pia. Ruby, haya mambo yote hayajatokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kimepangwa muda mrefu tu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Sasa kama kilichomuondoa waziri mkuu ni swala la Ngorongoro, na kama kweli kabisa rais yuko nyuma ya kile ambacho kinaendelea, hii inamaanisha kwamba atakuwa anahusika katika kifo cha waziri mkuu pia? Ruby aliuliza vile swali. Mara nyingi mimi huwa sipendi sana kurahisisha mambo. Naamini sana kwenye kufanya uchunguzi kwanza kabla ya kupata majibu. Lakini kwa haraka haraka, kama ikithibitisha kwamba rais yuko nyuma na swala hili la Ngorongoro, basi lazima yeye ndio atakuwa anahusika katika kifo cha waziri mkuu pamoja na wale mawaziri wawili waliofariki pia. Hebu pata picha kama hii Ruby. Waziri aliyekuwa anahusika na masuala ya utalii pamoja na naibu wake wote walifariki dunia siku moja, tena kwa aina moja ya sumu. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakijua kuhusu swala la Ngorongoro, na ndio maana wakauawa mapema kabisa. Waziri mkuu pia naye kuna kitu ambacho alikiona kuhusu swala la Ngorongoro, na ndio maana katika ile taarifa yake ambayo alikuwa anaiandika alisema kwamba anataka iundwe timu ya upelelezi kulichunguza hili swala la Ngorongoro, na kuna kitu tayari ambacho alikiona, na ndio maana akataka iundwe timu ya upelelezi kulichunguza hili jambo kiundani kabisa. Asa swali ambalo mimi najiuliza hapa, kama rais anahusika katika jambo hili, ni kwa nini akatutaka sisi tulichunguze? Kwa sababu ametaka tuchunguze mpaka kifo cha waziri mkuu na vifo vingine pia. Kama alikuwa anajua kwamba ana mkono wake katika jambo hilo, asingetuashia taa ya kijani kwamba tulichunguze sisi. Kusema kweli, hili jambo linaumiza kichwa sana Matayo. Lakini hayo ni mawazo yangu tu Ruby. Inawezekana rais hahusiki kabisa katika hili jambo. Hata hivyo, tunatakiwa kufanya uchunguzi kuweza kujiridhisha kama anahusika ama hahusiki. Matayo, hata mtu ambaye hana taaluma yote ya upelelezi ukimuuliza kuhusu jambo hili ataamini kwa 100% kabisa kwamba rais anahusika. Labda kama Vivi Kawetu ametudanganya kuhusu mipango ya baba yake kuifuta moja kati ya hifadhi za taifa hapa nchini. Naamini kabisa kwamba Vivi hajatudanganya. Alichotuambia kina ukweli kabisa. Lakini sasa swali linarudi pale pale kwamba kwa nini basi tukaambiwa sisi tuchunguze? Ruby, usiumize sana kichwa. Tutafanya uchunguzi na tutafahamu kila kitu, lakini kwa sasa rais naye anaingia katika ubao wetu akihusishwa na kile ambacho kinatokea huko Ngorongoro. Alizungumza vile Matayo na kisha aliandika mambo kadhaa kwenye ubao wao, alafu akautazama kwa muda kidogo na kisha kuzungumza. Na kwenda kuzungumza tena na Genevieve hapa. Lazima kuna kitu anakijua kuhusu mipango ya rais. Alizungumza vile Matayo na kisha kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa Genevieve na kisha aliingia. Matayo, please naombeni mniache niende. Nimechoka sana na haya mateso ambayo ninayapata huku. Alikuwa anazungumza vile Genevieve mara baada ya Matayo kuingia mle chumbani. Sio rahisi kabisa kama vile ambavyo nafikiria Genevieve. Hauwezi kabisa ukatoka hapa kwa vitisho. Sisi hatuogopi kitu chochote kile katika dunia hii. Tutaendelea kukushikilia hapa mpaka pale ambapo tutakuwa tumepata ukweli kutoka kwako, na ukweli ndio ambao utakao kuondoa mahali hapa Genevieve, na sio kitu kingine chochote kile. Sijui unanielewa vizuri Genevieve? Matayo alikuwa anauliza vile kwa ukali kidogo. Kilipita kimya kifupi na kisha Matayo alizungumza. Ulipokuja kunitembelea kule gerezani nilikuona ni mzalendo mwenye mapenzi makubwa sana na hili taifa. Na tayari nilikuamini na sikuwa na wasiwasi kabisa na wewe hata chembe. Lakini kwa hiki ambacho umekifanya kutuficha taarifa muhimu, kimekuondoa kabisa kutoka miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa nawaamini.
Matayo, wewe unajua vizuri kabisa kuhusu hii kazi. Kuna siri ambazo zinapaswa kulindwa kwa gharama zozote zile, Matayo. Mimi najua kabisa kwamba sio lengo langu wala wenzangu kufahamu mambo ambayo tusiotakiwa kuyajua. Lakini imetokea kwamba kundi hilo ambalo mnalificha taarifa zake kwa nguvu zote, kiongozi wake ana mahusiano na Nasa Hemed, mtu ambaye ana mashirikiano na makundi ya kigaidi. Hicho ndio pekee kilichotufanya tukafunga breki mpaka pale ambapo tutakapojua kuna kitu gani katika ile kundi, ndipo sasa tuendelee mbele na misheni yetu ambayo alipatia Mheshimiwa Rais. Ninakuhakikisha Genevieve kwamba hata kama hutaki kushirikiana na sisi kwa kutuambia ukweli, bado tunaweza kujua kila kitu hata bila kuwepo wewe. Labda nikupatie taarifa ndogo tu. Hadi sasa tayari tumeshajua mpango wa rais kuifuta hifadhi ya taifa ya Ngorongoro na kutoa kwa mabeberu. What? Genevieve alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia vile. Uko vizuri sana kwenye kuigiza Genevieve. Unajifanya kwamba hujui kitu chochote, lakini kila kitu najua. Nakwambia kwamba tumegundua mpango wa rais kuifuta hifadhi ya Ngorongoro na kuitoa ardhi ile kwa wawekezaji. Na kwa sasa kinachoendelea ni zoezi la kuondoa kabisa wanyama wote kwenye hifadhi ya Ngorongoro na kuwapeleka Serengeti, ikiwa ni sehemu ya mpango huo pia. Mmepata wapi taarifa kama hizo? Genevieve aliuliza vile swali. Haupaswi kuuliza taarifa tumetoa wapi. Sio watu wote wako kama wewe Genevieve. Wengine ni wazalendo kabisa kwa taifa lao na wanatoa taarifa vizuri tu. Swala la Ngorongoro limechukua uhai wa waziri mkuu pamoja na waziri wa maliasili na pia naibu wake. Rais lazima atoka anahusika na hivyo vifo vyote vilivyotokea. Matayo, lakini wewe ni jasusi mkubwa sana hapa nchini. Lakini wakati mwingine unatumia akili. Kama rais anahusika kwenye vifo vya waziri mkuu pamoja na hao wengine, ni kwa nini basi akakuita wewe na kutaka uchunguze sasa? Rais hawezi kabisa kuhusika kwenye jambo kama hili. Ni kama nilivyokueleza tu Genevieve kwamba tunaendelea na uchunguzi wetu na tutabaini kama anahusika ama hajahusika pia. Katika jambo hili hakuna jiwe ambalo litaweza kusalia juu ya jiwe. Kila ambaye anahusika lazima ataangushwa tu. Na nikufahamishe ikiwa angali mapema kabisa Genevieve kwamba kama ikijulikana kwamba Mheshimiwa Rais anahusika, basi hatuwezi kuwa na ajizi. Lazima naye tumshushe chini. Tutawaondoa vibaraka wote wa mabeberu wa nchi hii na nchi itarudi kwa wenyewe tu ambao ni wananchi. Genevieve alifungua dirisha ambalo wanaweza kulitumia kupenya na kujiokoa mwenyewe na gharika ambayo inakuja. Wakati wa kujikomboa ni sasa. Hata kama hautosema sasa huo ukweli wako ambao unaoficha, bado sisi tutajua tu. Na hakutakuwa na dirisha jingine tena la kukusaidia. Utaangushwa chini kama wenzako wote pia. Alikuwa anazungumza vile Matayo na kisha alimtazama Genevieve ambaye huyu alikuwa amedua. Mume wako yuko salama kabisa. Japo kwa muda mrefu hujataka kabisa kujua maendeleo yake wala mahali alipo ni wapi pia. Alizungumza vile bwana Matayo na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama Genevieve. Genevieve, narudia tena kukwambia kwamba dirisha bado liko wazi kabisa kwa ajili ya kujiokoa. Na ukiamua kuzungumza ukweli wote, sisi hatuwezi kuwa na tatizo na wewe. Lakini kama ukiendelea tu kushikilia msimamo wako wa kutokuzungumza chochote, na kuapia kabisa kwamba hii ndio itakuwa ni njia yako ya mwisho kabisa, hata wakubwa ambao wanawakingia kifua hakuna ambaye atakayekusaidia hata mara moja. Giza litakapoingia leo, dirisha pia litafungwa. Tutakuondoa hapa na kukupeleka mahali ambako hakuna ambaye atakuona tena, kwa sababu hatutakuhitaji tena. Siri ambayo unaificha haitakuwa na msaada tena kwetu kwa wakati huo, kwa sababu tumeshakaribia sana kujua kila kitu. Matayo alikuwa anazungumza vile tu na kuendelea kumtazama Genevieve kama angesema chochote, lakini bado Genevieve alikuwa kimya tu muda wote. Aligeuka na kisha alitazama na kupiga hatua kuelekea mlangoni. Alijiunga kitasa na kisha alifungua mlango. Lakini kabla hata bwana Matayo hajatoa mguu nje, Genevieve akamuita pale pale. Matayo, subiri kwanza. Alizungumza vile Genevieve na Matayo aligeuka. Naomba sana Matayo, tafadhali tulimalize hili swala. Alizungumza vile Genevieve. Matayo aliufunga mlango na kisha kurejea tena ndani. Uko tayari kuzungumza, sio? Ni kweli kabisa mmekaribia kuufahamu ukweli wote Matayo. Lakini haiwezi bado kuwa rahisi kujua kila kitu. Mimi niko tayari kabisa kueleza ukweli wote, lakini kuna mambo nataka tukubaliane. Mambo gani? Na Najua kabisa kwamba kuna anguko kubwa sana linakuja, kwa hivyo nataka nisiwe sehemu ya hilo anguko. Mimi nataka nibaki mahali ambapo nipo sasa. Kwa hivyo niko tayari kabisa kuzungumza ukweli wote kama utakubali hicho ambacho mimi nakitaka. Alikuwa anazungumza pale Genevieve. Matayo alifikiria kwa muda kidogo kama sekunde chache na kisha alizungumza. Niambie kwanza kila kitu alafu mimi nitapima kama ninaweza kukusaidia swala hilo ambalo unalitaka ama siwezi kukusaidia. Alizungumza vile Matayo. Matayo, sintokuambia chochote mpaka unihakikishie kwamba unakubali hilo ombi langu ambalo nimeliomba. Okay, fine. Utapata kile ambacho nakihitaji. Asante. Alizungumza vile Genevieve na kisha alivuta pumzi ndefu na kisha alinua kichwa na kumtazama Matayo. Niko tayari kwa ajili ya kukusikiliza Genevieve. Alizungumza vile bwana Matayo. Nitaanzia katika swala la hifadhi ya Ngorongoro ambalo ndio msingi mkuu haya yote ambayo yanatokea. Alizungumza vile Genevieve na kisha alinyamaza. Kusema kweli kabisa, kile ambacho umeambiwa kuhusu mpango wa rais kuifuta kabisa hifadhi ya taifa ya Ngorongoro ni cha ukweli kabisa. Alikuwa anazungumza vile Genevieve na kisha alinyamaza na kumtazama Matayo. Majanga ya kidunia yaliyotokea na hasa huu ugonjwa wa corona yamepelekea chumi za mataifa mengi duniani kuporomoka kabisa. Tanzania haijanusurika katika janga hilo. Sekta ya utalii ambayo ilikuwa inategemewa sana kwa kiasi kikubwa sana kuleta fedha za kigeni imedorora sana kutokana na watu wengi kutoka mataifa mbalimbali kuogopa kuja hapa Tanzania kisa tu hili janga la corona. Biashara kati ya nchi na nchi pia imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Akiba ya fedha za kigeni imepungua sana kwa kuwa hatuuzi sana nje, na hiyo imepelekea uwezo wetu wa kununua bidhaa nje kupungua. Fedha kutoka kwa wafadhili wa maendeleo zimepungua kwa 90%. Hii pia imepelekea miradi mingi ya maendeleo kusimama. Kiwango chetu cha ukopaji kinakaribia kufika ukomo wake na kutufanya tushindwe kabisa kukopesheka tena. Taifa liko katika mkwamo mkubwa sana kusema ukweli. Wewe ulikuwa gerezani tu, haya mambo yote huyajui Matayo. Na ukweli ni kwamba nchi hii iko na hali mbaya sana. Mfumuko wa bei umefikia kiwango kikubwa sana kwa kutokea tangu tupate uhuru. Hii inatokana na uchache wa bidhaa mbalimbali muhimu kwa sababu nchi haina akiba kabisa ya kutosha ya pesa za kigeni kuagiza bidhaa za kutosheleza huko nje. Alikuwa anazungumza pale Genevieve na kisha alinyamaza na kumtazama Matayo ambaye huyu alikuwa makini tu kumsikiliza. Na katika huo mkwamo mkubwa likaibuka taifa moja kubwa tu duniani ambalo liko tayari kuikwamua Tanzania kutoka mahali ambapo imekwama na kuisaidia kuipaisha juu kabisa uchumi wake. Taifa hilo ambalo linaidai Tanzania pesa nyingi sana liko tayari kuifutia nchi madeni yote ambayo inaidai na kuifanya nchi iwe katika kiwango kizuri kabisa cha kukopesheka kimataifa. Na vile vile hilo taifa liko tayari kabisa kufanya mashirikiano makubwa ya kibiashara na Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuifadhili miradi mbalimbali ya maendeleo yenye kuleta tija kubwa tu kwa taifa. Nchi hiyo pia kubwa tu inataka kuwa muhisani mkubwa wa bajeti kuu ya nchi. Na kwa sasa kama nilivyokuambia, kiwango cha pesa kutoka kwa wahisani wa maendeleo kimepungua sana kwa 90%. Lakini pamoja na mambo mengi mazuri ambayo taifa hilo linataka kuifanyia Tanzania ili kusudi kuinua uchumi wa Tanzania, lakini pia kuna mambo ambayo linahitaji kutokea kwa Tanzania. Alikuwa anazungumza vile Genevieve, alinyamaza kwa sekunde chache na kisha aliendelea kuzungumza. Utafiti wa siri uliofanywa kuhusiana na aina mbalimbali za madini yaliyopo hapa nchini umeonyesha kwamba katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro kuna akiba kubwa sana ya gesi asilia na pia kuna viashiria vya kuwepo kwa mafuta. Kwa hivyo sasa watu sharti ambalo wameliweka kusudi waweze kuikwamua Tanzania kiuchumi ni serikali kuifuta kabisa hifadhi ya taifa ya Ngorongoro na kuitoa kwa wawekezaji kutoka nchi hiyo ambayo watafanya uwekezaji mkubwa sana katika gesi, uwekezaji ambao utakuwa na faida kubwa sana kuzidi hata ile ambayo ilikuwa inapatikana kama hifadhi hiyo ingetumika kwa shughuli za utalii. Mazungumzo kuhusu jambo hilo yalifanyika kwa siri sana, na hatimaye Mheshimiwa Rais alikubali kufanya kile ambacho alikuwa anataka wao, yani kuifuta kabisa hifadhi ya Ngorongoro na kuitoa kwa hao wakubwa. Hapo ndipo sasa mikakati ya kulifanikisha jambo hilo ilipoanza kwa siri. Alikuwa anazungumza vile Genevieve.
Alinyamaza mara baada ya mlango kufunguliwa na kisha aliingia Ruby. Matayo anaona simu ya Genevieve inaita, Mheshimiwa Rais anapiga. Alizungumza vile Ruby. Haraka haraka Matayo alimkata Genevieve zile pingu za plastiki mikononi na kisha alimpatia simu. Hello Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Genevieve mara baada ya kupokea simu ile. Genevieve, vipi, nataka kujua kinachoendelea huko ni kitu gani? Mheshimiwa Rais, bado niko hapa hapa ofisini kwao. Nimekwisha fanikisha kuwashawishi kuachana kabisa na suala la BOU. Wamenielewa vizuri kabisa, lakini bado siwezi kuwaacha peke yao. Lazima niwe nao kuhakikisha hawatoki tena nje ya mstari. Safi sana Genevieve. Sasa endelea tu kukaa hapo hapo na ufuatilie kile ambacho anafanya. Na kuhusu ile taarifa ya Ngorongoro, endelea kuambia kwamba bado haijakamilika sawa. Hawapaswi kabisa kuipata taarifa ile. Namjua vizuri kabisa Matayo, yule jamaa ana uwezo mkubwa sana kunusa harufu. Lakini kama akisisitiza kuipata taarifa hiyo, basi tutaitengeneza taarifa nyingine feke tu na kumpatia. Sijui naelewa vizuri kile ambacho nakwambia Genevieve. Ndio, nakuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Vizuri. Na mimi hapa nimeshampigia simu msaidizi wako nikamwambia ashike nafasi yako kwa siku ambazo hautakuwepo kazini. Kwa hivyo kaa na hawa kina Matayo Mulumbi mpaka watakapomaliza misheni yao. Hakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo tulivyopanga, sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, na nitahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo kinavyotakiwa. Sawa, na mkihitaji msaada wetu wa kipesa ama kitu chochote, basi usisite kuniambia. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Sawa basi, nenda kaendelee nao na kuwa nao makini sana. Matayo ni jamaa mwenye akili nyingi sana huyo. Akikutana na wale wenzake Ruby na wale Mkongomani wale wanaweza wakakuzidi maarifa kabisa yani. Usijali kabisa kuhusu hilo Mheshimiwa Rais. Nimewaweka kwenye mstari mnyofu kabisa. Sawa basi, kwa chochote usiache kunijulisha. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Ruby alikuwa anataka kutoka lakini Matayo akamtaka abaki. Genevieve ameamua kufunguka na kutueleza ukweli wote. Kwa hivyo baki hapa kusudi na wewe uweze kusikia kile ambacho anatuambia, japo tayari amekwisha eleza baadhi ya mambo. Endelea Genevieve. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Rais alikubali sharti alilopewa na hao wakubwa la kulifuta hifadhi ya taifa ya Ngorongoro na kuwapatia hao wawekezaji. Kwa hivyo kile ambacho amezungumza Vivika ni kweli kabisa. Ruby aliuliza vile. Genevieve amethibitisha kwamba ni kweli kabisa. Matayo alijibu vile. Taarifa hizi mlizipata kwa Vivika? Genevieve aliuliza vile swali. Mlifikiri kwamba ni nyinyi pekee yenu ambao mlikuwa mnafahamu jambo hili eh? Matayo naye aliuliza vile pia. Kabla hujaendelea, kuna kitu nataka kujua hapa Genevieve. Hawa ambao unawaita kwamba ni wakubwa waliorodhesha mambo wanayotaka kuyafanya kwa ajili ya Tanzania, lakini nao wakatoa sharti moja tu kwamba wanaitaka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Je, wanaitaka Ngorongoro kama mabadilishano kwa hayo ambayo wanataka kuyafanya hapa Tanzania, ama wanataka tu kuwekeza nchini, nchi ikapata mapato kutokana na uwekezaji ambao wanaofanya wao? Matayo aliuliza vile swali. Ni kama nilivyosema tu kwamba hawa jamaa wanadai pesa nyingi sana nchi yetu ya Tanzania. 70% ya deni la taifa ni wao tu wanatudai, na sisi hatuna uwezo wote wa kulipa hilo deni. Kwa hivyo wako tayari kutusamehe, lakini wanataka tuwapatie Ngorongoro wafanye uwekezaji. Nchi itapata 20% ya pesa zote ambazo zitakuwa zinapatikana, na wao watabaki na 80%, na wakati huo watakuwa wametusamehe madeni yote ambayo wanatudai. Nchi sasa itaweza kukopesheka na wataendelea tu kufadhili bajeti yetu na miradi mbalimbali mingine ya kimaendeleo. Hayo ndiyo yalikuwa ni makubaliano yao. Alikuwa anazungumza vile Genevieve. Matayo alitikisa kichwa na kisha alizungumza. Endelea. Kuifuta hifadhi ya taifa ya Ngorongoro sio jambo jepesi. Hauwezi kuamka tu na ukatangaza kwamba unaifuta hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Hautaweza kabisa kueleweka. Sasa ili mpango huo uweze kukamilika, ili lazima Mheshimiwa Rais kutafuta mbinu ya kuifanya hifadhi hiyo ipoteze sifa ya hifadhi. Ndipo sasa ikaja mbinu ya kupanda majani yenye sumu katika hifadhi. Mbegu za majani hayo yenye sumu zililetwa kutoka nje ya nchi kwa siri kubwa sana na kisha kusambazwa katika hifadhi. Ni mbegu ndogo kuliko ulezi. Zoezi hilo lilifanyika kwa siri kubwa sana.
Na lilifanyika usiku na mchana, likiwashirikisha baadhi ya wakuu wa hifadhi hiyo pia. Mvua ilipoanza kunyesha, mbegu hizo zilianza kuota na majani yalipofika kuliwa na wanyama walipoyala, ndipo sasa sakata la vifo vya wanyama wa Ngorongoro likaanza. Majani hayo yamesambaa katika hifadhi yote, na lengo la kufanya hivyo ni kuifanya hifadhi hiyo ionekane kwamba sio mahali salama kabisa kwa wanyama kuishi. Hilo tayari limefanyika na dunia yote inafahamu kwamba Ngorongoro sio sehemu salama kwa wanyama. Mara baada ya hatua hiyo sasa, rais akatoa maelekezo wanyama wote wahamishwe na kupelekwa katika hifadhi ya karibu na Ngorongoro ili kusudi hiyo hifadhi ibaki kwa tupu kabisa. Hilo ndilo zoezi ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Mara baada ya wanyama wote kuhamishwa, hifadhi itabaki kwa tupu kabisa na rasmi hifadhi ya Ngorongoro itafutwa. Kwa hivyo sasa, Mathayo, huo ndio mpango mzima ulivyo. Alikuwa anazungumza vile Genevieve. Bwana, kilichoendelea hapa tutakipata katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 11 na hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii ya mpango maalum msimu wa 6.